Yo, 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 what's up, what's up? It's your boy Shebi Dallas hapa. Na hii ni Njoro TV, karibu sana. Usahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele pia na kushare, pia ucomment pia kwa masala zako bwana. E bwana, niko ndani ya kitovu cha Moshi mjini. Katika eneo moja linaloitwa The Taj Mahal. Ni eneo tu moja ambalo linapikwa chakula halali hapa Moshi mjini. Iko ndani ya center ya Moshi mjini katika Double Road mkabala na duka la Isaac Enterprises na Kindoroko Hotel. Tuko hapa kujua vyakula vyao ni vya aina gani, maana street food watu wengi wanakuja kutembelea, kuja hapa kula nini. Tuanze kwanza na bro bana hapa ambaye ndio anahusika na masuala ya pizza pizza. Eh bwana kaka mkubwa, asalamu alaikum.
Kusama shehe.
Kheri.
Heri shehe wangu.
Kwa majina unakuita nani?
Mimi naitwa Mohamed Muzungu.
Muhammad?
Muzungu.
Muhammad Mzungu. Eh bwana, wewe ni mzungu kweli au ni jina tu mbwembwe hizo?
Ni mbwembwe za pizza hizo.
Eh bwana, hii swala la pizza umekuwa ukiwa na utaalamu nao kwa muda gani?
Mimi nina muda wa miaka 20.
Ah, umri wa mtoto, umri kama wa kwangu kabisa huo. Na ulijifunzaje funzaje?
Mimi nimejifunza mwenyewe tu ujanja wangu tu basi.
Acha bwana.
Kweli.
Kwa
Ujuzi tu, nimekaa na mtu nikamwangalia, nikamsoma, nikamuelewa.
unahisi pizza zako ni kitu gani ambacho ni cha pekee watu wakiwa wanazipenda sana?
Pizza yangu mimi ukila lazima uipende. Kwa mchanganyiko.
Eh bwana, hebu nikatie kwanza kidogo, nikatie kwanza kidogo.
Sawa sawa, nakupatia pizza moja, nikate moja ule.
Ikate, ikate, ikate. Eh, ikate moja. Ngoja bwana tuonje kwanza pizza yake, anasema ikiwa ni ya kipekee bwana. Amejifunza mwenyewe bwana Muhammad. Ngoja tumuone bwana akiikata. Nijaribu kwanza kula. Unahisi nita surprise ni kila?
Ni nzuri kabisa, ukila utaiona mwenyewe.
Hapo ndani mnaweka nini?
Hapa kuna yai, kuna mboga mboga na nyama pia.
Na nyama pia. Kwa hiyo pia kuna watu ambao wale ni vegetarian pia wanaweza wakapata pizza ambazo hazina nyama.
Zipo. Ile special order. Kishatoa order ile ndo tunamtengenezea.
Ah, nipe. Nakula na nini? Na pilipili au nini?
Pilipili, kachumbari.
Niweke, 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 niweke.
Hapa kuna pilipili, kuna tomato.
Niweke, niweke, niweke pilipili na tomato pembeni. Ah.
Pilipili hiyo ni tomato.
Na hii nini?
Hii ni pilipili.
Shukrani sana.
Kuna ukwaju pia kidogo.
Ukwaju uko wapi? Niletee ukwaju, na ukwaju pia uniwekee ukwaju kidogo nionje hapa. Tukae kwa ndani hapa tuonje. Tuonje hapa kwa ndani bwana. Kwa hiyo bwana Mudi, umesema una uzoefu wa muda gani?
Na uzoefu wa miaka 20.
Nionje hapa. Ukwaju kidogo. Hiyo ni ngozi ya mwisho. Bwana, hii pizza ni hatari bwana. Ila nikupe hongera bwana Mudi, mzungu.
Mudi Mungu nashukuru sana.
Eh bwana, pizza yako sio mchezo.
Sio mchezo baba.
Na dada, mambo?
Safi, habari?
Safi mzima?
Mzima za wewe?
Nzuri, sijui wewe.
Niko poa.
Ni mara yako ngapi unakujaga kula chakula hapa Taj Mahal?
Mara nyingi
Inaonekana hii ndo restaurant yako pendwa sana, si ndio?
naipenda, iko tulivu hivyo.
Chakula chake nacho kikoje?
Nawakaribisha waje wale kwa wingi, chakula ni kizuri, huduma yao pia ni nzuri, kina testi hivyo.
Ah, shukrani sana.
Haya, asante, karibu.
Mambo dada?
Poa, mzima kabisa.
Mzima? Kwa majina unakuita nani?
Naitwa Pendo.
Pendo, Pendo, ni mara ngapi unakujaga hapa Taj Mahal kula?
Nakuja mara nyingi sana.
Ni kwa nini umeamua kuja mara nyingi sehemu kama hii?
Huwa napenda sana Zanzibar pizza zao, huwa ni nzuri Moshi nzima. Na zikogo sehemu zingine lakini za hapa ni tamu sana.
Kwa ina maana utofauti ni kwamba ni tamu sana.
Yes, ni tamu. Alafu ndani kuna yani mapochopocho vizuri, viungo. Kwa hiyo huwa naipenda hata ile ngozi yake ya juu, yani very delicious, ni nzuri sana.
Kwa hiyo ushaikula chakula kingine tofauti na pizza ukija hapa?
Ndiyo. Hata wakati asubuhi nakunywaga chai ya maziwa pia naipenda. Pia nini biriani. Sio mzoefu sana lakini ya hapa niliipenda.
Una yapi ya kuambia sasa watu ambao hawajawahi kufika Taj Mahal?
Napenda kuwakaribisha sana waje wa experience ladha tofauti, tamu, na pia hata price zake kwa kweli ni nzuri, mwananchi yoyote anaweza aka-afford.
Asante sana.
Asante.
Kaka mkubwa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina unakuita nani?
Naitwa Ismail Ibrahim.
Nimezunguka sana bwana, watu wengi wakiwa wanasema bwana lazima uende Taj Mahal ukajaribu chakula chao.
Ndio.
Ni kwa nini kwanza Taj Mahal?
Taj Mahal ina historia, ni hoteli ya muda mrefu, ni hoteli kwanza ilianza ya kifamilia, inajulikana ubora wake. Vyakula ambavyo ni kiasili, yaani unapata wali wa nazi, maharage ya nazi, mchuzi wa nyama ya ng'ombe pamoja na mchanganyiko wa mboga mboga. Vile vile unapata pilau ya Kiswahili ya Tanga kabisa. Pilau ya Tanga inapatikana Taj Mahal. Taj Mahal Ijumaa tuna special biriani ya mbuzi. Hiyo ndio funika kuanzia saa 5:30.
Kuanzia saa ngapi?
Hiyo ndio funika kabisa ni biriani ya mbuzi.
Kwa ina maana watu wakishatoka kabla ya masjid na baada ya masjid.
Baada ya masjidi ndio balaa kabisa, kwa sababu watu wanajua kabisa kuwa biriani ya mbuzi Ijumaa inapatikana Taj Mahal.
Na mna uzoefu wa miaka mingapi?
Uzoefu zaidi ya miaka 20 kwenye hii kazi.
Na chakula nikiwa chenye ubora na cha Kiswahili kile ambacho
Yaani chakula ubora ni ule ule. Tuseme mfano Zanzibar Pizza haijawahi kubadilika taste. Chakula nyingine ambayo imebadilika badilika taste ya Taj Mahal haijawahi kubadilika taste.
na una vyakula ambavyo kwa wale watu ambao hawatumii nyama ambao ni vegetarian vinapatikana?
Vegetarian tunatengeneza pia hizo Zanzibar Pizza tunatengeneza za vegetables. Pia wali wa mboga mboga na maharage ya nazi na vyakula vingine ambavyo mtu mwingine anakuja na toda anataka kutengenezewa hichi tunamfanyia. Ila kuna juice pia, tuna flavor za juice kama passion, embe, ukwaju, tikiti maji, lemon juice.
Flavor tofauti tofauti.
Na asubuhi tunapata chai ya maziwa ya viungo, chai ya rangi na vitafunwa kama maamri. Maana kuna maamri na mandazi, si hapa tunapika maamri, maamri ya nazi.
Inabidi siku nije asubuhi nipate hiyo mahamri hiyo.
Mikate ya sinia ile yenyewe ya Kiswahili kabisa. Vitumbua tunavyo aina mbili, vya Uchagani na vya Tanga. Tuna chapati, wanajua walaji wenyewe chapati zetu ni nzuri, laini, chapati laini.
Inabidi nije siku asubuhi hapa nipate hivyo vitu.
Sambusa, kababu, sambusa, kababu na kalmati pia.
Mimi niseme asante sana.
Shukran sana bana. Karibu sana.
Bwana, kama ulivyoona na kusikia, kama una macho bana huwezi kuambiwa tazama bwana. Umeusikia wali mmoja mmoja, wali wa nazi, wali wa choroko, vitumbua, mashamsham, mambo akiwa ni mengi bwana. Usituone tunanenepa, tunanawiri ukasema bwana sisi sijui tunatumia vipodozi. Hapana, tunakula vizuri ndani ya The Taj Mahal. Sehemu ni moja tu ndani ya Moshi mjini, chakula ikiwa ni halali kabisa. The Taj Mahal mkabala na hoteli ya Kindoroko pamoja na duka la Isaac Enterprises ndani ya Double Road. Wewe kama mtazamaji ukitaka chakula kitamu ndani ya Moshi mjini, sio mbali sana, karibia eneo kama hili hapa, asubuhi, mchana, jioni, kila kitu kikuwa ni fresh na halal. Bwana, mimi ni Shebi Dallas, nyuma ya kamera ni Alpha Cheche. Usahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele. Peace.